Vilio na majonzi vinatokea Jangwani na pole nyingi sana huko zinatolewa kwa ndugu yetu Ally Kamwe kwa tukio zito alilopigwa na dada yetu kipenzi, huyu ni Hamisa Mobetto. Hii ni historia ya kusikitisha mtazamaji, tafadhali tuwe tunaelewana kwa sababu wanasema sikitiko la mapenzi la shinda msiba. Sijui kama tunakuwa tunaenda sawa sasa hivi hapa. Baada ya muda mchache uliopita na wiki kadhaa nyuma hapo, Ally Kamwe kutamba kwenye Instagram page zake yeye na Hamisa Mobetto, na nukuu baadhi ya maneno machache tu haya yanatokea pale Clouds kwa kaka yetu bana, huyu ni Mbaruku nafikiri. Yeye ametoa pole nyingi sana, ameongea vitu vingi sana kwa upande wa Ally Kamwe, akimpa pole ndugu yetu na akijiuliza pia kwamba sasa hivi hajui Ally Kamwe atakuwa anawajibu nini ndugu zake, majamaa zake wa karibu, bana wakina Privadinho au vipi, namna ambavyo amepitia hard time. Mimi natufahamu kilichotokea kati ya Hamisa na Ally Kamwe, na this time around wakati Hamisa anakaribia kuelezea hii zawadi ya range yake mpya, ndio time ambayo alitoa kauli kwamba hahitaji kudate na watoto wa kibongo, wanaume wa kibongo. Nimesikia baadhi ya kauli tu hizi, mimi nasema nimezisikia, si kauli zangu. Watu wakitoa pia kauli au vipi, lakini pia kwa ndugu yetu alieleza sana kwa undani kutokea pale Clouds FM, yeye anasema Ally Kamwe bwana, hizi mambo ziwezi, kwa sababu kwanza mtoto Hamisa anahitaji pesa nyingi sana bro, so hizi mechi ni kubwa sana. Anasema Ally Kamwe, hawa kina Hamisa Mobetto kina Wema sio level zetu bro, level zetu sisi ni kina Mwajuma Ndara ndefu mtaani huko Embu kama nao hawa ambao ukiwapa buku mbili tu wanatulizana na kula zao chips mayai, halafu maisha yanakuwa yanaenda poa. Ukinisikiliza vizuri kwenye hii story, kuna masononeko na masikitiko mengi sana ambayo utagundua binamu yako nimekutana nayo. Najaribu tu kusummarize nisiende deep sana, maana mwisho wa siku naweza kujikuta tunaelezea msiba hapa. Miezi kadhaa iliyopita nyuma, na kama sio mwezi mmoja umepita, Ally Kamwe na Hamisa walitajwa kuwa kwenye mahusiano, na kwa bahati nzuri ukipita kwenye peji ya Ally Kamwe hiyo wiki aliposti picha za Hamisa Mobetto akiwa ameweka makopa ya malavu, lakini pia Hamisa akafanya vile vile. Hapo ndio story zilipoanzia, lakini kubwa zaidi zikawepo story kwamba Wema tena kumradhi, Hamisa Mobetto ndiye chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya mshikaji wetu Ally Kamwe. Semaji ili hapa. Of course Hamisa ni beautiful baby mmoja mzuri sana kutokea hapa Bongo Tanzania, ambaye hata wewe kijana unaisikiliza Hot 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 Chamber sasa hivi maybe una wish kama atabasamu kwa upande wako maisha yaweze kwenda murua. Sijui kama ndoa yako itakuwa salama. Tufanye ndo umeoa, tufanye wewe ndo Ally Kamwe. Ally Kamwe amepigwa na kitu kizito kwenye hizi wiki, lakini pia nimegundua hii kauli iliyosema hapa katikati kwamba Ally Kamwe na Hamisa walikuwa na mahusiano fulani ya siri, na hilo swala alilitaka ni Hamisa Mobetto. So ni kama jamaa alikuwa amefanywa mpango wa kando hivi, sijui kama unanielewa. Madhara ya kukubaliana na mtu yeyote ama mwanamke mfanye mahusiano ya siri ndio kinakuja kutokea hiki kilichomkuta mshikaji wetu Ally Kamwe baada ya kukubali. Lakini hiyo time Hamisa alimweka Ally Kamwe pending wawe na mahusiano ya siri kwa sababu yeye alikuwa anajua anachokifanya. Haya marenji angeyatoa wapi? We Ali, ungetoa hili. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So sasa hivi wanasema mshikaji wetu Ally Kamwe anajutia kwanza kukubaliana na mpango kazi wa Hamisa waendelee kuwa na mahusiano ya siri mpaka pale mambo alipokuja kwenda kombo. Ni kama sasa hivi walikuwa kwenye mtafaruku kidogo, lakini wakati wao wapo kwenye mtafaruku ndio time ambayo Hamisa ameitumia kuboresha penzi lake yeye na bwana fulani pale, bwana shemeji ambaye tumekusogezea picha zake na marenji anakwenda humo. Bana, unajua bwana Ali sasa mpaka tusubiri mitonyo yetu Yanga hapo Jangwani brother. Sauti yangu iko poa, lakini naamini nafikisha kile ambacho tumetumwa kufikisha kwako na hakuna ambacho kinaharibika. Kilichoharibika ni kwa upande tu wa ndugu yetu Ally Kamwe. Just imagine ndugu yetu, tukusanye posho zetu tuje tutoe range, isingekuwa poa. Watoto kama kina Hamisa bana wanahitaji mwanaume ambaye ana biashara zake. Yani hao ni watoto ambao kupewa milioni 1 kwa siku kwa masaa kadhaa tu na ikawa imeisha ni kawaida. Sasa ndugu Ali, tunajiuliza hii milioni Ingekuwaje kwaje mpaka tuipate? Sio kesi, kila mtu ana vyanzo vyake vya mapato. I'm just kidding, na nimemalizana hivyo na Ally Kamwe, ila hali si shwari kwa ndugu yetu. Pole nyingi pia ziende kwa ndugu zetu Young African, kwa sababu usemaji linapitia hard time, lakini kwenye maisha wanasema embu jitahidi kuweka tatizo lako lisiwe sehemu ya kazi yako. Yani Jangwani tuendelee kufurahi tu. Kama analia Ali bana, anakaa mwenyewe tu anakuwa analia, then akirudi kwetu anatupa furaha ile ambayo sisi tumemtuma, au vipi vipi bwana? Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Mimi na sign out bila hii hapa. Baadaye nikirudi tutakuwa tunabonga pamoja. See you next time.